Change hiyo pesa iletwe, hata kama watu wataweka kwa offshore, watakuja kuileta tu wakati wa election na tutafaidi. So bora tu hiyo pesa ije, tunaingoja sana sisi. Thank you.
Asante sana. Mimi naitwa Salim. Kitu ya kwanza nashukuru ODM kwa sababu ya kuexpel hao watu, kwa sababu kitu ya kwanza naonekana ni watu walikuwa nadhania kwamba ni viongozi, kumbe ni viruka njia, watu ambao hawana msimamo, watu wasiojielewa. Kitu ya kwanza Kenya nilikuja kurealize as a person kwamba shida si sheria, shida ni wenye kutumia hiyo sheria. Katika Political Party Act inasema vizuri, unastahili kuwa mwaminifu, uwe loyal kwa ile chama ambayo umeingia. For example, in America kuna Republicans, kuna Democrats. Ina maana kwamba kwa sababu Republicans wameondoka, walivyekwa na Democrats, hao wanaitangwa nini? Republicans wale ambayo maseneta, mangavana wa Republicans wahame waingie Democrats. Aidha huwa kama uko na akili punguani kusema hilo kweli.
But they can meet and talk.
Sikiza, wacha ujinga, wacha ujinga, wacha ujinga. Wewe ni mtu mzima bwana. Wacha ujinga, wewe ni mtu mzima tu.
Huyu ni mheshimiwa anatumia matusi bungeni bwana.
Sikiza, wacha ujinga, wacha ujinga. Wacha ujinga.
Sasa ni ujinga, sina maoni.
Wacha ujinga, tutakozana sahi. Mimi nasema hivi, wacha ujinga, tutakozana wewe sahi. Wacha kuniletea pelepele mingi.
That is vulgar language. I want to ask the parliament that what language in parliament mheshimiwa.
Sikiza, wacha hiyo ni yako hiyo. Sasa kwa sababu ni bullshit. Wewe ni bullshit. Wewe ni bullshit. Mimi nataka kusema hivi.
Wacha amalize kwanza ndio nidini na yeye kando tu hapa yeye.
Si tu bila tu si si tuzime watu Wacha ufala.
Nitalidi na wewe tu kando hapa. Maliza kwanza. Eh, zima kwanza.
Mimi nimeona wajinga wengi kama wewe. Sidhani wewe ni wa kwanza. Nadhani wewe nimeona mafala. Wewe wacha ujinga na kwa ikofi sahi. Shauri yake. Mimi nataka kusema hivi. Neno ambaye inastahili tufikirie. Kama sheria inasema kwamba uwe loyal kwa chama ile ambayo umechaguliwa naye na uame uende mahali ingine. Nataka uassume uchukue kama layman language. Mtu ukiwa umeoa mke wako, hawe kuma, una jamaa mwingine mwenye chapaa hapo mbele, hame alalange kwake na bado alimeni bibi yako. Sasa ile kitu ambayo unastahili uelewe, Raila pamoja na Azimio ya Saul, watu walikuwa wamechelewa. Mtu kama huyu ambaye anaitwa Jalango is a comedian. Comedian remain a comedian. Ni yeye na Nyengese tofauti ni is one and the same. Kwa hivyo sasa hii watu wa Lang'ata ni vile tu pale kuna mtu, kuna sanamu ya mtu lakini hawana leader. That's the reality. Nataka kukuja kwa mambo ya kuhusu Esther Passaris. Esther Passaris hiyo njia ameshika si.